Fanya hivyo, nawashukuru sana. Kwa hiyo tuishi kwa amani, tusikilize viongozi wetu, tuwe pamoja. Na kuhusu polisi, ndugu zangu, nyie wenyewe ndio mnachokoza polisi. Niwaambie leo, nyie msichokoze polisi. Polisi ni watu wamekuja kutulinda, kutuangalia usalama wetu. Kama tukio la tarehe 1, vijana wengi walikuwa wanatokea Regu na mimi nikawa natoka kanisani, nilikutana nao vijana wengi sana. Walipoona polisi tu hivi pale Kipevu, wakakurupuka wenyewe. Yule kijana akaenda kaanguka kwenye mtaro kule, ndio akazidiwa mwenyewe, wala hata polisi kumgusa. Lakini mnakuta mnaambia polisi ndio imemuua, polisi kumuua. Mimi kwa macho yangu sisemi uongo, nilikuwa naona walikurupuka vijana kama sita kwenda huku kulia, wakaenda kwa hata wanaruka mtaro mkubwa ule, mtaro ule utaurukaje wewe? Kwa hiyo tushirikiane, polisi nao tulishaongea nao, tunawaambia maneno wanatusikia. Nikiwa kama chifu wananisikiliza sana polisi. Kwa hiyo tuwaheshimu polisi, watulinde vizuri, tusiwasingizie maneno wala tusiwachokoze, tule nao sahani moja. Tukifanya hivyo, amani itakuja Tarime kabisa, tusiwe kama zamani. Sasa hivi tumeelimika,
Kinachotakiwa ni nyinyi kujipanga. Nimeona mna fani nyingi sana hapa, lakini fani ambazo hazijajipanga. Mimi nimuombe mkuu wa mkoa, na mmeona amefanya juhudi za kutosha, ametoa maelekezo kwa viongozi wa wilaya. Mimi niwaombe mwende mkajiorodheshe, kila mtu na fani yake. Kwa mfano wale wa bodaboda wa usafirishaji, unakuta wana viongozi wao wa wilaya na wa mkoa, lakini hawawajui. Sasa ni vizuri mkapata viongozi wanaowakilisha mawazo yenu serikalini ili matatizo yenu yatatuliwe kwa haraka na kwa usahihi zaidi. Nimeona mafundi ujenzi hapa, vijana bado wana nguvu, lakini leo mkienda mkajipanga pamoja mkapata leseni ya pamoja. Sasa hivi serikali inazungumza sana juu ya mambo ya ushirika. Shirikianeni katika kila fani, ili zile fani zinapokuwa zinajulikana wilayani na mkoani watawasaidia bila shida. Ninyi mnaona tumekuta hapa vijana wasanii. Wasanii siku hizi watu wengi wanatengeneza hela, watu baadaye wana matajiri kwa sababu ya usanii, na mmeona vipaji hapa kama alivyosema mkuu. Na mimi nifurahi kuona mkuu amelitambua hilo na amekubali kwamba atapanga mwisho wa mwezi au mwisho mwanzo Jumamosi ya mwanzo wa mwezi atakapotuelekeza sisi ambao tuko naye na tunaelewana naye, tutakubaliana kitu kama hicho tukipange, ili ndio hao vijana wetu ambao mnajiweza kuimba mkaimbe. Tunaweza tukawa na hii tamasha ya wasanii wetu wa hapa peke yake, wakapimwa na wakaweza hapa wakachukuliwa na wasanii wengine wa mbali. Hilo ni kitu ambacho kiko kwenye uwezo wetu, na mimi niko tayari kushirikiana na mkuu wa mkoa katika hilo kufanikisha, ili tuweze kupata. Kwa hiyo vijana wetu, kikubwa kinachotakiwa ambacho nadhani Chifu Zakaria nacho amekisema ni mahusiano. Ninyi hamna silaha, ninyi bado vijana wadogo, bado mnahitaji maisha. Sisi hapa, huyo alipotaka kutania vijana wenzangu kabuni. Sasa nyinyi bado vijana, mna.
Wazee wenu sasa tuweze kuwashika mkono kwenye maeneo ambayo yanawezekana, kama huyu ambaye RC amesema, mtu amesoma na degree anaweza akafanya advertisement akatoa kitu ambacho kinaweza kikauzika. Mafundi, nimeona fundi bomba mmoja hapa, hata sisi wenyewe tunataka mafundi bomba, sisi wenyewe tunataka mafundi, na ni kweli.